Haleluya.
Usipojua Eliya alizikwa wapi, kuzikwa ni pale alipomalizia huduma yake. Amen.
Amen.
Huduma ya mtu inapoisha amezikwa.
Ndio.
Usipojua Eliya alizikwa wapi, huendi kokote. Labda jihesabu kuwa mwanamwali mpumbavu.
Pumbavu.
Amkeni kanisa, haya mambo ni ya kwenu. Huu ujumbe nilihubiri nadhani nyuma hata kabla hii Pasaka. Mimi waga sio mtu wa kwenda na mambo ya mihemko. Yaani eti imekuja sikufanya nini hapa. Sasa nilipokumbuka pale kwa kuhubiri ujumbe wa Eliya, nikawa nimepata hii nukuu, nikasema ngoja niliunganishe vizuri, labda watu wataweza kunielewa. Amen. Elisha alijua kaburi la Eliya liko wapi.
Ndio.
Alijua huduma ya Eliya imefia wapi.
Wapi?
Alijua Eliya ni wakati gani ametoka jukwaani.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na huko ndiko kumjua yeye.
Yeye.
Usipojua kaburi hilo lilipo, sababu kuna kaburi moja tu lenye uhai wa kufuka,
Amen.
Amina.
ni kaburi wakati mtu anapomaliza huduma yake.
Huduma yake. Amina. Haleluya.
Sema hujanielewa. Amen. Baba anaweza akawa ni mlevi, anaweza akawa ni mvuta bangi, lakini kama anakaupeo atakakuwa anakuja anakaa kwenye familia, anamwambia wanangu, pendaneni. Mimi sijalelewa na baba, kwa hiyo mimi malezi ya baba yalikuwa yanakuja kupitia mama. Jina barikiwe.
Amen.
Mama alikuwa anavaa ubaba, kwa hiyo anatoa malezi. Amen.
Haleluya.
Anasema, wanangu pendaneni. Sasa yale mawazo wakati baba akiwa hai yanaweza ikaonekana kuwa ni ya kipumbavu sana. Umeshawahi kujua jambo hili?
Amen.
Ila siku akifa baba, siku akifa nini? Unasikia mnakaa vikao, unasema hivi, baba aliwahi kusema. Kauli ile ya baba inakuwa hai. Yaani ujumbe wa baba au maana ya baba au huduma ya baba inakuwa hai baada ya kufa.